Tuna wajibu wa kuhakikisha Mungu anapewa heshima yake kama Mungu, kuabudiwa na kutukuzwa kama mfalme katika dayosisi yetu. Tuna wajibu kuhakikisha Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inahubiriwa, watu wanabatizwa, wanafundishwa ili kuyashika maagizo yote ya Bwana, na watu wanalelewa kiroho ili kuikulia imani. Tuna wajibu wa kuilinda imani na kuirithisha kikamilifu kwa vizazi vijavyo. Nitumie fursa hii kwa heshima na kwa unyenyekevu mwingi kuwakaribisheni wajumbe wote katika mkutano huu na kuwaomba wajumbe wapya ambao mkutano huu kwenu ninyi wa kwanza na wajumbe wazoefu wa mikutano hii muwe huru kuchangia mawazo yenu na kutupatia uzoefu wenu ili kuiwezesha dayosisi yetu kujipanga upya na kwa nguvu zaidi katika kutimiza utume wa Kristo kwa kipindi kingine cha miaka 4 ijayo. Wajumbe wazoefu watatuonyesha njia sahihi ya kupitia, wakati wajumbe wapya wataleta na mawazo na mbinu mpya katika kuwezesha mkutano huu kutimiza jukumu lake kwa ufanisi mkubwa. Nitambue uwepo wa wageni wetu mbalimbali tuliowakaribisha ambao Mungu amewezesha kuwepo katika mkutano huu pamoja nasi. Kwanza nitambue uwepo wa Baba Askofu Dr. Elias Chakupewa, askofu wa tatu wa Dayosisi ya Tabora na mhaziri wa Kanisa Anglikana Tanzania. Nitambue uwepo wa katibu wetu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, Kasisi Canon Ephraim Mlula. Nitambue uwepo wa Baba Askofu mstaafu wa Dayosisi yetu ya Morogoro, Baba Askofu Daniel Chimaisi Mageni. Tulimkaribisha pia Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayewakilisha wananchi wa wilaya ya Kilosa katika mkoa wetu wa Morogoro. Na yeye amewasiliana na sisi kwamba atakuwa pamoja nasi kesho. Leo ameshindwa kutokana na majukumu yanayomkabili. Lakini tambue uwepo wa Dr. Baraka Boniface Mkami, wakili msomi, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma na mshauri wa kisheria wa dayosisi yetu. Nitambue uwepo wa Dr. Aidan Graceford Mahungo, daktari na mwakilishi wa umoja wa wana na mabinti wa wachungaji katika dayosisi yetu. Nitambue uwepo wa Mama Ruth Isoile Mgego ambaye pamoja na kuratibu shughuli za elimu katika dayosisi yetu yuko hapa kuwakilisha kina mama makasisi wote katika dayosisi yetu. Wapendwa wajumbe wa mkutano huu, kipindi tangu sinodi iliyopita Novemba mwaka 2019 hadi Desemba wakati huu wa mkutano huu, kumetokea matukio mbalimbali yakiwemo matukio ya misiba kikanisa na misiba kitaifa iliyotufanya tuwakose watumishi wenzetu na viongozi wa kitaifa ambao tulishirikiana katika kumtumikia Mungu na kulitumikia taifa letu la Tanzania. Taifa lilipatwa na msiba pale tulipofiwa na rais mstaafu wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu hayati Rais Benjamin Mkapa, ambaye alifariki tarehe 24 mwezi Julai mwaka 2020 baada tu ya muda mfupi kumaliza sinodi yetu. Mtikisiko mkubwa ulitokea pale taifa letu lilipopatwa na janga la kufiwa na kiongozi mkuu wa nchi hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, ambaye alifariki akiwa bado madarakani tarehe 17 Machi mwaka 2021. Bila kusahau kifo cha Elizabeth wa pili, malkia wa Uingereza na kiongozi wa kanisa la Uingereza.
Tulipatwa na misiba mingi